Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi ambaye unatizama sasa. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hapa ndio sehemu pekee ambapo tunakwenda kuletea hadi zile taarifa za ndani kabisa, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi kutoka sehemu yoyote ile, katika chaneli yoyote ile, ila kupitia kamera ya mwandishi utakwenda kuzipata zikiwa zimepimwa na kupimika na zikiwa na ukweli na uhakika. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa masuala mazima ya kabumbu, basi sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa za michezo kwa wakati kabisa na zenye ukweli na uhakika si pengine bali ni kamera ya mwandishi. Bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Yes, leo bwana tuko pale katika klabu ya Young Africans ambapo msemaji wa klabu ya Yanga bwana Haji Manara ambaye sasa hivi amefunguka kuhusu sababu kubwa inayofanya timu ya Taifa Stars, yani ya Tanzania, kutofanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa ama duniani. Sasa hayo bwana yamekuja alipokuwa akifanyiwa mahojiano na kituo cha Sauti ya Amerika huko nchini Uingereza. Haji bwana alisema sababu kubwa ya timu hiyo kutofanya vizuri ni kutokana na quality ama ubora wa wachezaji wengi wa taifa kuwa chini ukilinganisha na mataifa mengine kama Morocco, Komoro, Algeria, Congo pamoja na timu nyingine, ambapo kwa mujibu wake maelezo yake bwana amesema wao wana wachezaji wengi ambao wanacheza Ulaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile quality inawasaidia wao kuweza kufanya vizuri zaidi, ndipo ambapo hata wakija kukutana na timu yetu labda ya taifa, wachezaji wachache sana ambao wanacheza mataifa ya Ulaya, kwa hiyo unakuta lazima tu quality watuzidi. Sasa Haji bwana aliendelea kwa kusema kuwa ili kuweza kufanya vizuri inabidi kuwatoa wachezaji wengi kwenda kucheza Marekani kwa ajili ya kupata uzoefu na kuwa bora zaidi. Lakini pia mbali na hayo, Haji Manara aliulizwa kuhusiana na mara baada ya yeye kuhamia sasa katika klabu ya Young Africans, watu wamekuwa wakiposti baadhi ya klipu zake akiwa Simba kwa yeye. Je, hali namna hii au halimuathiri chochote, na kusema kwamba kwake bwana halimuathiri, badala yake anapenda waendelee kuziposti kwa sababu kupitia wao kuziposti ndio zinazidi kuonyesha ubora wake katika kazi katika kazi yake alipokuwa Simba na hapo alipo sasa hivi katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo zile clip ambazo ulikuwa ukizionaona za Haji Manara ambazo zilikuwa labda kama mfano Yanga imesema watashinda alafu haijashinda, basi anatumiwa zile clip walizokuwa Simba akisema akiwakanda Young Africans. Sasa zile clip alikuwa anaulizwa kwamba je, hizi clip wewe ukiwa unaziona inakuathiri chochote? Kwa yeye kwa upande wake bwana akasema kwa yeye hakuna kitu ambacho kinamuathiri tena, hasa katika mitandao ya kijamii. Badala yake anapenda kwa sababu kupitia hivyo inaonyesha sasa kwamba yeye kipindi yuko Simba alifanya vizuri na kipindi sasa hivi yuko Yanga bado anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo anasema kama watu wananani waendelee kuposti, lakini pia akasema siku akiona hajapostiwa hajisikii raha kwa sababu anaona kama vile mambo ama jambo halijakwenda vizuri. Huyo ni Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Young Africans, pamoja kwamba amefungiwa, lakini sasa hivi yuko huko nchini, yuko Marekani huko ambapo ametembelea katika kituo cha Sauti Amerika, yani VOA, ambapo kinarusha matangazo yake ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo alikuwa anawafanyia mahojiano hayo na kituo hicho kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kimichezo. Na pia aliulizwa kuhusiana na klabu ya Simba pamoja na Young Africans kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Akasema sasa hivi wamepiga hatua na ligi inafanya vizuri barani Afrika, kwa hiyo ni hatua nzuri sana. Na ndipo ambapo sasa mwandishi wa habari kutoka Sauti Amerika akaweza kumuuliza kwamba vilabu vyenu bwana kimoja kimoja wanafanya vizuri, hasa Simba na Yanga, lakini timu ya taifa design kama vile haifanyi vizuri, shida iko wapi? Basi yeye ndio akajibu hivyo kwamba shida ilipo ni kwamba wachezaji wengi wanaoenda kucheza katika klabu ya wanaoenda kucheza katika timu ya taifa Wao huwa wanatoka katika timu za Tanzania wengi wao, lakini wachache ndio wale ambao wanatoka uhaibuni ama mataifa ya Marekani na sehemu nyingine mbalimbali, kitu ambacho wakikutana na timu kama Morocco ama na timu nyingine lazima tu wafungwe ama waweze kuzidiwa kwa sababu ya ubora wa wachezaji wale wa timu pinzani. Wao wengi wanacheza kama timu Napoli na Arsenal, Manchester na sehemu nyingine mbalimbali. Yes, hii ni kamera ya mwandishi, tukaona tukumulikie jambo hilo na kuweza kufikishia hapo wewe kiganjani mwako ili uweze kufahamu basi kile ambacho tumekuletea ama tumekuandalia siku hii ya leo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, asante na kwaheri.